Nafaka ikiwemo mpunga na zile za mbao zimeanza kutumika kuzalisha nishati kwa kugeuzwa kuwa kuni zinazoweza kutumiwa majumbani na hata katika sehemu za biashara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Wesu.
Hivi ndivyo kuni hii inavyoonekana mara baada ya kutengenezwa kutokana na mabaki ya pumba za nafaka na mbao ambazo awali kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikitupwa ama kuchomwa moto na kuchangia uharibifu wa tabaka la ozone kutokana na moshi wake. Kwa kuzikausha na mashine maalum na baadaye kuingizwa kwenye mtambo huu ambao huzishindilia na kuziunguza kwa moto mkali, ndivyo chanzo hiki cha nishati kinavyopatikana.
Tunachekecha kwa ajili ya kutoa zile particle kubwa kubwa ambazo kwenye mashine zitatusumbua, na baada ya hapo tunakausha ili vumbi likauke angalau lifikie kiasi cha moisture isizidi centigrade 5. Baada ya hapo ya kukausha, tunaingiza kwenye mashine kwa ajili ya kuichoma na inatoka kuni.
Licha ya kuwa na wateja kama vile taasisi za elimu na hoteli kadhaa hapa Arusha, bado soko kwa kuni hizi si la uhakika. Ni changamoto kwa wajasiriamali hawa ambao licha ya kuwa na utaratibu wa kujitangaza, lakini mamlaka zinahitajika kutia nguvu kuwasaidia.
Elimu imekuwa iko chini sana kwa watumiaji, hivyo tungependa watu wanapoona hivi, na kama ni serikali itusaidie kutoa elimu kwa sisi wajasiriamali wadogo, ili watu wajue kwamba hii ni faida kwao.
Bado hatujapata wateja walio wengi, kwa hiyo tunahitaji walau kidogo watu wanaosambaza watutangazie biashara yetu ili kwamba tuendelee kupata masoko zaidi.
Kukatika kwa umeme kwa zaidi ya masaa 12 kwa siku ndani ya miezi mitatu hivi sasa ni pigo jingine kwa vijana hawa ambao wamejiajiri na kuendesha maisha yao kwa kutengeneza kuni hizi.
Inatuathiri kutokana na hatulipwi kutokana na uzalishaji. Tunalipwa kutokana na wingi wa uzalishaji. Naona sisi ni wajasiriamali.
Wakati dunia inalia na uharibifu wa mazingira, na hapa kwetu mkaa utokanao na miti ukiwa ndio hasa chanzo kikuu cha nishati kwa sehemu kubwa nchini, jitihada hizi za kuzalisha vyanzo mbadala vya nishati ili kumaliza matumizi ya miti ni vya kuungwa mkono. Idi Wesu, Azam News.